Tena namshukuru Mungu, amekuwa mwema na mwaminifu kwetu sisi sote, tumekutana tena. Amen. Kwa majina naitwa Triza, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa mafunzo. Amen. Na topic yangu nataka nizungumzie kuhusu giving, kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo kutoa kwenye nataka nizungumzie sio kutoa kwa zaka na sadaka. Amen. Kutoa kwa zaka na sadaka ni topic ingine very very crucial ambayo inahitaji ule mwenye ako na knowledge. Amen. Leo nataka nizungumzie kuhusu kutoa, like helping somebody in need, helping somebody mwenye amekuja kukuomba kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini tunatarajia wakati tunaposaidiana? Bwana asifiwe. Unaposaidia mwenzako, what you expect to be rewarded, how you will be rewarded wakati unaposaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tusome katika kitabu cha First Kings, Wafalme wa Kwanza. Huyu mwanamke ananipendezanga sana kwa hii kitabu. First Kings chapter 17. Wafalme wa Kwanza 17, 8 to 16. Bwana asifiwe. First Kings chapter 17 verse 8 to 16. Nani mwenye amepata nisomee tafadhali?
Wafalme wa Kwanza mstari wa 10, mlango wa 17 mstari wa 8 kuteremka. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na ya mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe kuhusu mtumishi wa Mungu anayeitwa Eliya na mjane. Leo si ni siku ibada ya wamama. Tunaongelelea kuhusu wamama na kanisa kiujumla. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Eliya alitumwa kwa huyu mwanamke ili huyu mwanamke amfanye nini? Amlishe. Kwa sababu mahali penye alikuwa kulikuwa kumeanza kuwa na kiangazi. Amen. Wakati alikuja hapa, alionyeshwa kwa vision ya kwamba aende mahali fulani, kuna widow mahali pale, mjane ambaye atamlisha hizo siku zenye atakaa hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Now, kwa this scripture, mimi na wewe kama Mkristo tunajifunza nini? Amen. Number one, tunajifunza kwamba obedience leads to miracles. Bwana asifiwe. Obedience leads to miracle. Hiyo unaweza ukaona ya kwamba Katika mstari wa 15 ya kwamba basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi, wakala siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. This woman obeyed, si ndio? Aliobey the word of mtumishi wa Mungu Eliya, na akafanya kulingana na vile alivyokuwa anatenda. Bwana asifiwe sana. Na utaona ya kwamba hiyo namba 16 nasema lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha. Unaona, she obeyed and she received what? Miracle. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba wakati unapotii kuna jambo ambalo uta receive baadaye. Bwana asifiwe. This woman obeyed. Sisi kama Wakristo inafaa tena tuwe tuna obey, tuna tii. Wewe unaambiwa kwa kanisa ya kwamba inafaa ukuje saa 3, ibada inaanza saa 3, wewe unakuja saa 6. Hauobey. Wewe unaambiwa kwamba kuna kiti mbele yako, enda kwa hicho kiti. You are not obeying. Wamama, wakati unapopewa pesa na mzee, unaenda shopping. Badala ya kufanya shopping umepewa 5,000, wewe unafanya 3,000, unaweka elfu ngapi? 2. Umeobey? Umetii kweli? Bwana asifiwe sana. Wakati unapotii, unajua hata ukifanya hiyo shopping waambie mzee, ndio hii shopping nimefanya na ndio hii list. Hata anaweza kusema, basi sasa chukua hii ulipe chama. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba umeobey na amekuongezea ka kitu. Amen. Bwana asifiwe. Ya kwamba obedience leads to what? To miracle. Wakati huyu mwanamke aliobey maneno ya huyo mtumishi wa Mungu, alipata miracle. Alikula, akakunywa, haku lack anything. Bwana asifiwe sana. It's just the same way mimi na wewe. Wakati tunapotii neno la Mungu, wakati tunapotii mawaidha ya watumishi wa Mungu, Mungu naye atatutendea kitu katika maisha yetu. Amen. Number 2, God is our provider. Ni same same thing. The Lord provided for this woman. After this woman alikuwa sha obey, Mungu alimprovidea. Ni kama tu mimi na wewe. Wakati unapokuwa in a situation you are lacking, you are doing anything, una lack kitu katika life yako, God atakuprovidea. Wewe umwaminie tu na yeye atafanya nini? Atakuprovidea. Number 3, faith requires action. Faith requires action. Amen. Huyu mama alikuwa na imani. Although hata kama ni mimi nitakuwa na kawasiwasi kidogo, kwa sababu alisema ya kwamba nimebakisha kaunga kadogo, mimi nikule tu na mtoto wangu na nifanye nini? Na tungoje tu kukufa. Lakini she had faith. Wakati alipoambiwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba enda unipikie, alikuwa na imani ya kwamba what this man of God ananiambia itatendeka. She had faith and she acted. Unaona? Faith requires action. Wakati unapokuwa na imani, act towards something you are praying for. Act towards something unahitaji kwa life yako, na Mungu naye atakutendea. Now, mimi kama mwanamke ama Mkristo, huyu najifunza nini kuhusu story ya huyu mwanamke? This woman had a relationship with God. Hiyo inasema lesson learned as a woman. Mimi kama mwanamke naona ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na uhusiano na Mungu. Hebu mtu anisomee 17:9, hiyo tu 17:9. Acha nisome. Ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. She had a relationship. I'm sure before God ajue huyu mwanamke alikuwa na commit her ways to God. That's why God alimjua, si ndio? Ndio sababu alimjua kuna mwanamke mahali fulani atalisha mtumishi wangu Eliya. So this woman had a relationship. Wewe kama mama, do you have a relationship with God? What kind of relationship do you have with God? Bwana asifiwe sana. Kuwa na uhusiano wa karibu kwa Mungu. Pour your heart to the Lord. Tell God what you need. Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu aone kwamba kuna mama fulani ananihitaji kwa life yake. Kuna mama mahali fulani Nafaa nimzungumzie. Bwana asifiwe sana. Nafaa nimtazame, nafaa nimmulike. Bwana asifiwe. Amen. Number 2, she believed in the promises of God. 17:14. Evangelist, tafadhali nisomee hiyo.
Mstari wa 14, Biblia inasema kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Amen. Nimesema anafanya nini? She believed in the promises of God. So unaona hiyo ni promise ya Mungu. Huyu mwanamke, tumesoma hiyo story, tumesikia. Huyu mwanamke kulikuwa na kiangazi mahala pale, na alikuwa na kaunga kadogo tu na ako na mtoto mmoja na ni mjane. Bwana asifiwe sana. Hakukuwa na mtu wa kukimbilia. Si unajua wanawake tunakimbilia kwa waume zetu. Like, unga imeisha baba nani, tutafanya aje? Si ndio? Huyu mwanamke alikuwa mjane, hakuwa na mtu wa kukimbilia. Lakini wakati alipoambiwa, alifanya nini? Alifanya nini? She believed in the promises of God. Aliamini ya kwamba hata kama nitamaliza chochote kiishe kabisa, Nitafanya nini? Najua Mungu atanitendea. She believed in the promises of God. Number 3, she had a sacrificial heart. Nisomee 15.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
Amen. She sacrificed. Bwana asifiwe. She sacrificed hiyo unga yake. Wewe kama Mkristo, wewe ni mama, wewe ni Mkristo, ni nini hiyo unafaa usacrifice? Nini ama unafanyanga tu huyu mgeni ameingia na mimi nakula ugali yangu na samaki, wacha nisukume hapa chini ya kiti asione. Bwana asifiwe. This woman sacrificed. Imagine hauna kitu kwa nyumba yako, mbele na nyuma, umebaki na kaunga hivi na tumafuta hivi, lakini she sacrificed. Bwana asifiwe sana. Ali sacrifice na from her heart. Bwana asifiwe. Wacha kusacrifice na ukiwa na wasiwasi wasiwasi. Bwana asifiwe. Ali sacrificed. She had a sacrificial heart. Ali sacrifice ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Number 4, she was noble ama honest. Nisomee na 12.
12 inasema, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Amen. Alikuwa honest, si ndio? Si unaona alikuwa honest hapo, na alisema kile ambacho chenye ako nacho. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja kwako, nimekuja nimekwambia, aki, niko na njaa mimi na mtoto wangu, nataka tu unipatie shilingi 200 ninunue tu unga tukule na mtoto wangu. Lakini wewe hauko honest, uko na mathao kwa kibeti yako, 200 tu unaninyima, unaanza kunipeleka hivi hivi. This woman was honest before God, before the man of God. Bwana asifiwe sana. Akasema kwamba mbele na nyuma niko tu na nini? Kaunga na tumafuta, si ndio? Alikuwa honest, alikuwa noble. Bwana asifiwe. Number 5, she had faith in the servant of God. Hiyo ni 14, hata ingawaje tumeshasoma. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Amen. Alikuwa na imani. Hilo neno wakati Elia alimwambia, alikuwa na imani ya kwamba itatendeka. She had faith. Number 6. Naenda haraka kwa sababu ya masaa, nilikuwa nimepewa 30 minutes. She had a spirit of endurance ama perseverance.
She had a spirit of endurance. Alikuwa mvumilivu. Ni wangapi wenye wakati tunapokuwa na shida fulani hatuvumilii, tuna decide otherwise. Umeiona hivyo? Like wewe uko na shida, instead of being patient and waiting upon the Lord, una decide kivyako. Huyu mwanamke alikuwa mvumilivu. Hiyo place ilikuwa na njaa. Sasa ni kama tu alikuwa anakula tu kidogo kidogo, akihesabu tu masiku, akihesabu tu masiku. Alafu wakati alipofika kwa hiyo the last meal yenye alikuwa nayo kwa nyumba, imagine unapata mgeni. Kama ni wewe, unajua, hebu jiweke tu kwa hiyo nini. Hebu kama ni wewe, si utasema hii hapana, hii ni yangu na mtoto wangu, mbona nipeane, si ndio? Bwana asifiwe sana. Alikuwa mvumilivu hata baada ya kukuwa na njaa katika hiyo I don't know if it's a village, a country, whatever. Alikuwa mvumilivu, alivumilia. Mama, jifunze kuwa mvumilivu katika maisha yako. Jifunze kukuwa mvumilivu. Amen. Number 7, ambayo ni ya mwisho kwa lessons zangu kama mwanamke, she found favor before God. Amen. Alipata nini? Kibali. Simwambia kwamba huyu mwanamke alikuwa na relationship na Mungu, si ndio? Na wakati unapokuwa na relationship na Mungu unapata kibali. Mungu anakuangalia. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke alipata kibali kwa sababu maybe she was so prayerful, she committed all her things before God. Bwana asifiwe. God alikuwa na favor, she found favor before God kwa sababu ya commitment yake kwa Mungu. Amen. Mungu alimuona, akasema kwamba kuna mwanamke mahali fulani, alipokuwa anaambia Elia ya kwamba kuna mwanamke mahali fulani nimemwagiza. Bwana asifiwe sana. Akufanya nini? Akulishe. Amen. She found favor before God. Now, ninapoongezea tu, nataka mtu anisomee kitabu cha Proverbs chapter 19 verse 17. Mithali
19. Mithali
17, 19, 17.
17, 19, 17. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Amen. Always have a helping or a giving heart. Amen. Ya kwamba unapohurumia huyo maskini, not like maskini maskini anapo tuseme kama ni beggars. Okay, mimi sisemi ya kwamba ni beggars. Kama uko na hiyo heart ya kusaidia beggars hapa Nairobi, just do it. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa beggars hapa utasaidia every street, ukienda tu ukisaidia beggars. Lakini kuna ule mtu anaweza kuwa tu by the way ako in need. Amen. Ako tu in need. Kuwa na hiyo moyo ya kusaidia. Na wakati unapofanya hivyo, Bwana asifiwe sana. Unishike hapa mahali vizuri sana. Wakati unaposaidia huyo mtu from your heart. Bwana asifiwe sana. Sio from your lips, sio from your eyes ati nimetazama huyu mtu kweli ako maskini ama ako na hitaji, wacha nimsaidie. Do it from your heart. Amen. Na wakati unapofanya hivyo, nani mwenye anakuona? Ni Mungu. Na wakati unapofanya hivyo, unakopesha nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Ni kama tu unapoenda kwa shamba, unapanda, you prepare your shamba vizuri, unalima, huko nyumbani tunasemanga kuvosa, and then unapanda. Wakati unapanda, si unatarajia something good by the end of it, si ndio? Yeah. Ni same. Wakati napochukua shilingi zangu 100 ama 300 napeana kwa mtu fulani na nifanye from my heart, kwa sababu nimeona huyo mtu ako in need, namkopesha Mungu na sijui huyo Mungu atafanya nini. Unaona? Si unaona wakati huyu mwanamke mwenye tumesoma venye alifanya, venye alikuwa anaambiwa na Elia, alifanya nini? Alirudishiwa vingi, hakuwahi lack kwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Same as us, wakati tunaposaidiana tufanye nini?
Tufanye from our heart na tulende huyu Mungu. Mungu naye atafanya jambo katika maisha yetu. Amen. Be generous in giving. Hii inakuanga scripture Mama Harriet akisimama hapa mahali, naipendanga sana. Luke chapter 6 verse 38. Luka.
Luka 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpeni watu vitu. Mama Harriet, hebu rudia hiyo tena. Amen. Patieni watu vizuri wakati mtu ako na shida. Bwana asifiwe sana. Labda umeona ako na mavazi yake si mazuri. Badala ya wewe kuchukua ile vazi lako zuri, unaenda kuchukua kile kibaya, kile kenye umetumia, umetumia, umetumia mpaka kimechakaa tu, yani unasema, this person deserves this. Bwana asifiwe sana. Mpeni watu vitu vizuri. Hebu tena wanasemaje? Kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Amen. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Unajua, wakati nilipokuwa nasoma hii scripture, nilienda kwa my 10% envelope. Nikasema ya kwamba what if by the end of the year Mungu aseme ya kwamba he is going to triple the amount unaweka kwa bahasha. How much will I earn? Have you ever thought of that? Bwana asifiwe sana. Ya kwamba wapeni watu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Vitu vizuri. Na wakati unapopima, hata ukipima shilingi moja, si unaona mimi kama napima shilingi moja kwa kila mwezi, na multiply by 12, si ndio? 12 months. Ama na triple by 12 months, nitakuwa na pesa ngapi? Bwana asifiwe sana. Hebu hilo na tujiulize, lakini tupe watu vitu vizuri, vitu vyema, vitu vya kufurahisha. Bwana asifiwe. And then napomalizia, wacha tusome tu quotes zenye nimejifunza kwa hii. Ama hebu tusome 2 Corinthians chapter 6, chapter 9 verse 6 to 7.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu anapenda yule atoae kwa moyo. Amen. Toa kwa moyo wa ukunjufu. Wacha kukua na ile ya kufinyiliwa, like you are being forced to do it. Amen. Toa kwa moyo wa ukunjufu. Now quotes zangu, quotes. Quotes ya kwanza, quotes kwa Kiswahili ni nini? Amen. It is not how much we give, but how much we put into giving. Amen. Mr. Sita explain. It's not how much we give. Sio ni pesa ngapi ama ni vitu vingapi ama ni nini unapeana. It's how much we put into that giving. Amen. Number 2, for it's in giving that we receive. Amen. It's in giving. So unaona unapo give, so unafanyanga hivi. I mean, no. Unapo receive, so unafanya hivi. Haufanyi hivi, si ndio? You cannot receive when you are doing like this your hand, si ndio? Kuwa na ile moyo pia ya kufanya hivi. Bwana asifiwe. Not just amen. Kono birika. Amen. Sio hivi.
Even when I'm going to hand over something to you, uta stretch your hand to receive it. Si ndio? Hautafanya hivi, ati nikupatilie na hapa, hapana. You will receive it. Na hiyo wakati unapo receive, hebu wakati unapokuwa na ile moyo ya kureceive when you are being given something, have that heart of giving. Bwana asifiwe sana. Give like this, not like this. Amen. Number 3, no act of kindness, however small, is ever wasted. Bwana asifiwe. Nani hajaelewa? No act of kindness, however small, is ever wasted. Tumeelewa? Be good to people for no reason. It doesn't cost. Bwana asifiwe sana. Haicost mtu yeyote kukuwa mzuri. Amen. Usikuwe tuna kile kiroho. Wewe ni Mkristo, umeokoka, unakuja kanisani. Usikuwe tuna kile kiroho cha kuonanga tu mtu hafai mbele zako. Kuwa mzuri kwa huyo mtu no matter venye anakaa. Bwana asifiwe, si ndio? Kuwa tu mzuri, haita kucost. Wacha kuwa tuna kile kiroho cha kuona you are special. You are not special after all. Si ndio? We are not special. We are only made in the image of the Lord. Lakini you are not special than the other person. We are all made kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwa na ile roho ya kupenda watu with no reason. Kuwa tu mzuri kwa mtu. Haita ni cost, si ndio? Haita ni cost kukuwa mzuri kwako, haita kucost wewe kukuwa mzuri kwa jirani yako. Amen. Ninapomalizia, nilikuwa najaribu kufikiria tu kwa akili yangu ni nini inafanyanga mtu anakosa kukuwa blessed in a way that yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema ya kwamba niliona ya kwamba we complain a lot. Amen. Mimi natumikia hii kama hii kanisa. Kanisa haiwezi ikajengwa bila pesa, si ndio? Na kanisa haiwezi ka function bila pesa. Ndio pesa ndio unaonanga watu tunasimamanga hapa mbele tunasema tunahitaji pesa fulani zifanye kitu fulani. Amen. Wakati unapoambiwa hilo jambo, usikuwe ule wa complain. Hii kanisa kazi yao tu ni pesa, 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 pesa. Bwana asifiwe sana. Amen. Stop complaining. For you to receive blessings from the Lord, wacha kucomplain. Amen. Uko unataka kusaidiwa na unataka kuna mtu maybe anapenda sana umsaidie. Wakati unaona tu simu yake hivi ushaanza kucomplain. Huyu ni pesa tu ndio anataka. Amen. Stop complaining. For you to receive. Kuwa na huyo moyo wa kupeana, ndio wewe Mungu naye aone kweli wewe uko na huo moyo naye akubariki. Number 2, tuache majivuno. Amen. Wewe unajiona ya kwamba uko navyo. Wakati mtu anakuja kwako anataka usaidizi kutoka kwako, wewe ndio yani unajiona, so mnaelewa majivuno? Like I have it, I can give, but you are not giving it from your heart. Unapeana kwa kujionyesha, kwa kujivuna. Hizo vitu zinafanya Mungu anaona hapana, hata kama nataka kumbless, wacha ni bless huyu mwingine. Amen. Alafu ya mwisho, do not worry. We worry a lot. Now, back to our story ya huyu mwanamke. Si ndio? Huyu mwanamke alikuwa na kaunga. Mimi natumianga hivi kama mkono kangu hivi. Labda mimi naona tu kalikuwa tu kadogo hivi. Kwa sababu kaunga kadogo kakutengeneza kama ni uji ni hivi tu ya watu wawili, si ndio? Kama ningekuwa huyu mwanamke hizo enzi, ningesema, ai, sasa nikipeana, nitabarikiwa kweli? Nitafanya aje? Nitashiba kweli? Mtoto wangu atashiba kweli? Amen. She didn't worry. Don't worry. Jana tulikuwa tunafunzwa ya kwamba tusifadhaike. Si ndio? Amen. Tulikuwa kwa ushirika tukafunzwa hivyo. Ya kwamba Mungu ashatengeneza hizo njia mbele zetu. Tusifadhaike. Anasemanga kwamba leteni mizigo zote kwangu. Ashakwambia hivyo. Lakini wewe wakati unapokuwa nacho kile kidogo, instead of you sharing with the other person mwenye hana, you start worrying, what if nikipeana na ni lack? We have that heart, si ndio? We have that heart. Yes or no? Bwana Yesu asifiwe. Tunakuanga na ile roho ya kusema, ai, nikifanya nitafanyaje? Amen.
Nikipeana hii pesa yangu, kesho nitapanda aje gari? Mungu ashakuandalia. Bwana asifiwe sana. We should not worry because God has already prepared it for you. Amen. Alafu mimi namalizanga na story. Story, story. Amen. Hii story yangu ni kama kawaida, mimi nitatumia Peter. Amen. Peter, Bwana asifiwe. Peter is a rich man. Ameoa. Wamama, wamama, uko na msichana wako amefika umri wa kuoleka. Stop being greedy. Now, Peter ameoa. Wakati ameoa, huyu msichana ako na mama. Hiyo story sikuona mahali penye kuna baba. I think huyo msichana alilelewa maybe na single mother or the husband died, I don't know. Now, huyu Peter ni rich. Na sijawahi jua ni kwa nini familia zingine zinachukuanga, mimi nimeoleka, nichukue mizigo yangu pamoja na familia yangu niangushie mme wangu. Sijawahi jua. Lakini so that it's Nigerian. That woman alichukua mizigo zake zote akaangushia nani? Peter. Na huyu Peter akawa na ile roho ya kupeana. Amen. Peter ndio kusomesha hii familia, familia ya watoto, yani the other siblings. Peter ndio kufungulia huyu mama mother-in-law business. Amen. Na huyu mother-in-law was so demanding. Business yangu imeenda chini, I will give you 10 million. Watoto wangu wamefukuzwa, nita transfer pesa kwa account. Peter akawa na ile generous heart, unaelewa? A very generous heart ya kugive. So, kawaida ya maisha ni panda shuka. Biashara ya Peter ikaenda chini. Wamama, ndio nimesema msikuwe greedy. Tufunze watoto wetu to be content. Kuridhika. Is it kuridhika? Amen. Huyu wakati biashara ya Peter ilienda chini, na huyo Peter kwa hiyo nyumba walikuwa na house girl. House girl alikuwa msichana mtiifu pia. Na wakati Peter biashara ilienda chini, si unajua pesa zinaenda chini. Huyu mother in law akaanza kuvuta huyu msichana wake sasa. We need money. Your husband is broke. Go and find another person. Eh? Mwenye ako na pesa. Bwana asifiwe sana. Si unaona hiyo Peter alikuwa na huyo moyo wa kupeana. Si unaona Peter amepeana, na nimewafunza kwamba unapopeana Mungu atakufanya nini? But mimi nasema hivi, God atapata tena way of testing your faith. Si ndio? Ndio sababu unaona Peter hata baada ya kugive alifanya nini? Alirudi chini, biashara yake ikarudi chini. Amen. Sasa wakati huyo mother in law aliambia huyo son, huyo daughter wake, daughter tena akaenda akatafuta mtu mwingine pale mbele, a rich person. Peter akahama, walikuwa na nyumba, ikabidi sasa hiyo nyumba hata iache kwa sababu ilikuwa kwa loan bank ikachukua. Peter wakaenda. Na sasa huyu house girl akasema sasa mimi nitafanya nini? Sina mtu wa kukimbilia. Wacha niende kufanyia tu boss wangu nini? Kazi. Yeye akaenda na boss wake. House girl akachukua savings zake akapatia boss, boss, boost biashara yako. Amen. Hakukuwa na nia mbaya. Labda akili yako imeanza kufikiria ile ile kitu yenye tunafikirianga. Amen. Hakukuwa na nia mbaya huyu house girl. But when opportunity comes, so we grab it. Now, wakati Peter si ameenda, mother-in-law na daughter wake na watoto wake wameenda hii side nyingine. Daughter amepata mtu mwingine tena mwenye ako rich. Peter akang'ang'ana boost hiyo biashara pole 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 pole, biashara ikafunguka. Amen. Biashara ikainuka kwa usaidizi wa nani? Kwa huyu house girl. Bwana asifiwe. Huku mahali penye mother-in-law na mtoto wake walienda, tena maisha yao ikafanya nini? Ikarudi chini. Now, Peter si ameinuka, akasema mtu mwenye amesimama tu na mimi mpaka nitamreward. Na rewarding alifanya nini? Aka propose kwa huyu house girl. Alifanya makosa? Alifanya makosa? Amen. Nilikuwa nafikiri mtasema alifanya makosa kwa sababu mnapenda Wakristo tunapenda kukuwa judged. Now, wakati ilikuwa hivyo, hawa watu walisikia kwamba Peter ameinuka, tena wakaenda kwa Peter. Please forgive me. So swali langu ni, huyu Peter alikuwa na generous heart in giving.
Akafika mahali akaanguka. Akafika mahali tena Mungu akamuinua. Now, swali langu ni kama ungekuwa Peter, ungesamehe huyo msichana? Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Asante kwa kunisikiza. Mbarikiwe sana na mjifunze kukua na giving heart. Pastor, utatuongelesha kidogo hapo.
Amemaliza. Bwana asifiwe. Kutoa. Najua pia uchoyo ni mbaya. Kuna watu tu wachoyo, na Mungu naye ni mwaminifu. Unaweza kuwa mchoyo ukiwa umenona.